Mke wangu, unakumbuka nilikwambia kuwa nitakuletea house girl? Ndio huyu hapa nimekuletea leo.
Yaani mme wangu, hujui tu nilivyofurahi. Kwa kuniletea huyu house girl utakuwa umenisaidia sana. Yaani nimefurahi sana mme wangu.
Ah, cha kipaja lile. Ah, usiwe na shaka mke wangu, mambo madogo sana haya.
Sawa mme wangu. Sasa jamani, house girl wetu, kwani wewe mwenzetu unaitwa nani? Maana naona toka ulivyofika upo kimya hata uzungumzi. Eti unaitwa nani mwenzetu?
Ah, mimi naitwa Ashura. Nimetokea huko Njombe. Nikaona nije kufanya kazi huku mjini. Maana mjini kila kitu kiko vizuri.
Oh, jina zuri Ashura jamani. Lakini Ashura, mbona kama una ndevu mwenzetu eh? Ah, na hiyo sauti Ashura, hebu niambie vizuri, vipi hiyo sauti?
God have mercy upon us.
Ah, bosi. Ah. Acha tu sijui nianzaje, ila hizi ndevu ni za ukoo bosi. Yaani wewe hata usihangaike. Hizi ndevu ni za ukoo. Kila mtu sisi kwetu anazo.
Oh, basi sawa, haina shida. Sasa Ashura, ngoja nikakuonyeshe chumba utakachokuwa unalala pamoja na choo.
Naona kama nina mashaka. Hivi huyu house girl ni wa kike kweli? Mbona kama komando kipenzi? Ah, subiri kwanza. Yale macho yake nikiangalia naona kabisa yule sio mwanamke. Ngoja nitamkagua. Haiwezekani. Inawezekana kabisa yule sio mwanamke.
Sasa Ashura, hiki ndio choo. Utakuwa unafanya usafi kila siku asubuhi. Na nadhani kila kitu kitaenda sawa, si ndivyo?
Ah, usijali boss, kila kitu kitaenda sawa. Yaani kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Ha! Wewe, mbona umebadilisha sauti? Sauti uliyokuwa unaiongea mwanzo na sasa hivi mbona tofauti? Wewe ni mwanamke kweli wewe? Ah!
Ah, sikia nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nakuvizia muda mrefu sana. Nilikuwa nakutamani sana. Sema nilikuwa sijui nianzaje. Sijui niingilie wapi. Sasa sikia. Sogea kwanza kidogo, kuna kitu nataka nikunong'oneze.
Ha! Wewe?
Ah, sasa unashangaa nini wewe? Sikia nikwambie. Mimi sio mwanamke. Mimi naitwa Antoni. Na nimekuja hapa kwa lengo lako. Kwa sababu yako. Umenielewa? Sina mpango wa huo sigeli wala kitu gani. Na kutaka wewe.
Ah! Yote kayataka mme wangu. Hivi wewe huna haya? Mwangalie na kile kichwa chake kama container la Silent Ocean, na huo mwili wake kama finyifinyi. Toka nyumbani kwangu.
Mwah.
Hey, natetemeka jamani, natetemeka. Mme wangu, naomba uje. Naomba uje, natetemeka. Hey, jamani, jamani.
Ah, chukua kopa ile mchumba. Ndio ujue jinsi gani mimi nakupenda. Mke wangu, kuna nini huku? Mbona sikia kelele?
Mme wangu, fungua mlango uingie haraka. Hata nibaka huyu mbwa anayejiita Fatuma.